Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Ijumaa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 31 hadi ya 37. Marko anatuambia watu walimletea Yesu mtu kiziwi na bubu ili aweze kumwekea mikono na aweze kupona. Yesu anakwenda tofauti na lengo la wale watu waliokuwa wamemleta huyo mgonjwa. Badala ya kumwekea mikono, anafanya mambo sita yafuatayo. Ya kwanza, alimtenga yule bubu na kiziwi na mkutano, akampeleka faraga. Kwa nini alifanya kitendo hicho? Kwa sababu watu wenye kilema cha uziwi huwa na aibu katika jamii ya watu. Yesu anampeleka faraga ili aondoe aibu yake, asione aibu wakati akiwa anamfanyia uponyaji. Katika maisha wapo watu ambao wana tabia ya ukiziwi. Hata useme jambo hawasikii, hawaambiliki. Unaweza ukatumia muda mwingi kuwarekebisha maisha yao mbele za watu, na kumbe ungetumia mtindo wa Yesu kumtoa kwenye makundi ya watu, mpeleke faraga, ongea naye, msaidie katika changamoto aliyokuwa nayo. Utamsaidia katika kuweza kumfanya huyo mtu aweze kupona na kuweza kutambua shida aliyokuwa nayo. Yesu anamtenga huyu kiziwi mbele ya makutano, anaenda naye faraga. Faraga inaponya. Jambo la pili ambalo Yesu analifanya, anaweka vidole vyake katika masikio. Akatia vidole vyake katika masikio. Kuna mambo mawili muhimu ya kujifunza hapo. Nguvu ya vidole vya Yesu ambaye yeye ni neno, na tunajua wazi kwamba dunia hii iliumbwa kwa neno, na pasipo neno hakuna kitu kilichokuwa kimefanyika. Kwa hiyo katika uumbaji yeye aliumba, kwa hiyo alikuwa anajua. Na mara nyingi pia hata Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza katika nabii Isaya kwamba yeye ni muumbaji, vidole vyake anatengeneza chungu, anakitengeneza vile anavyotaka. Anasema kwamba pia chungu kikivunjika mikononi mwa muumbaji ni faida. Kwa hiyo vidole vya Yesu vina nguvu kubwa sana katika uponyaji. Anatia vidole vyake katika masikio. Tujifunze jambo jingine. Kwa nini alitia vidole masikioni? Katika Biblia Takatifu, masikio ni kiungo muhimu ambacho kinaashiria imani. Yaani imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo masikio ndio mlango mkubwa wa imani. Masikio yanapokea maarifa na yanapokea hekima. Ndio maana katika Agano la Kale, katika kitabu cha Walawi sura ya 8 aya ya 23 mpaka ya 24, Mwenyezi Mungu alipokuwa anafanya kwa kutumia Musa, Musa alipokuwa anawaandaa makuhani ambao walikuwa ni Haruni, alichinja damu na damu ile akawapaka kwenye masikio yao. Maana yake nini? Makuhani waweze kulisikia neno la Mwenyezi Mungu. Huyu ndugu yetu kiziwi hakulisikia neno la Mwenyezi Mungu, hakuwa na imani. Yesu anamfanyia uumbaji mpya, anaweka vidole vyake. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana, tumuombe Yesu aweke vidole vyake katika masikio yetu, tuweze kulisikia neno la Mwenyezi Mungu, tuweze kuamini, tuweze kuondokana na hii tabia ya dhambi au ya ugonjwa ya ukiziwi, kutokusikia neno la Mwenyezi Mungu vizuri. Yesu anatia vidole vyake masikioni ili huyu mtu aweze kujazwa tena imani, aweze kulisikia neno la Mwenyezi Mungu vizuri. Jambo la tatu analolifanya Yesu, anatema mate. Katika imani za watu waliokuwepo nyakati Yesu alikuwa anaishi, waliamini kwamba mate yalikuwa na ubora wa kutibu. Waliamini mate yana nguvu ya kuweza kutibu. Katika maeneo mengine mate yanasimama katika Biblia kwa ajili ya huruma na maombolezo. Zaburi ya 56, Daudi anasali mbele za Mwenyezi Mungu, anasema umehesabu mate yangu. Maana yake Mungu anajua huzuni na maumivu ya mwanadamu anayoyapitia. Yesu alijua huzuni na maumivu ya huyu ndugu, ndio maana alitema mate kwamba ubora wa mate yake yaweze kumponya huyu bwana, na huruma yake ni kubwa zaidi katika kile kifungo alichokuwa nacho katika mdomo wake. Hivyo basi, baada ya kutema mate anafanya jambo jingine la nne zuri sana, anamgusa ulimi. Ulimi ni chombo kwa mwili wa binadamu ambacho kinamsaidia kuweza kuwasilisha maneno ya hekima, maneno ya kujenga na maneno ya kuonya. Tunayapata katika barua ya Yakobo sura ya 3 aya 5 mpaka ya 6. Huyu ndugu alikuwa ana kifungo katika ulimi wake, hakuweza kuongea, hakuweza kueleza kile alichokuwa nacho. Ulimi ambao pia mara nyingi pia hutumika kuwa ni moto wenye nguvu ambao unaweza ukaathiri wengine na mazingira. Yesu anagusa ulimi wake, na alipogusa ulimi wake ili aweze kueneza neno la Mwenyezi Mungu, aweze kutamka vizuri, aweze kuwaombea wengine, na baadaye huyu mtu baada ya kuweza kuponywa atoe sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yake kama Zaburi 150 inavyozungumza. Yesu baada ya hapo akafanya tendo la tano, akatazama juu. Zaburi ya 121 aya ya kwanza mpaka ya pili inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka kwa nani? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na pia Zaburi ya 19 aya ya kwanza inasema, mbinguni kuna utukufu wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu ambaye yeye ni muumbaji hakubweteka kwamba kwa sababu ni mwana wa Mungu sihitaji msaada. Alitazama mbinguni akahitaji msaada utoke mbinguni kwa ajili ya huyu mgonjwa ambaye alikuwa ana shida. Mara kwa mara tunapokutana na changamoto, tutazame mbinguni, tumwombe Mwenyezi Mungu, msaada wetu utoke kwa Mwenyezi Mungu. Tusihangaike kwanza kutazama mambo ya binadamu, wagonjwa wetu hawatapata msaada. Na vile vile pia tujifunze kutoka kwake Yesu ambaye anaomba msaada wa baba yake ingawa alikuwa ni mwana. Baada ya kuandaa mazingira hayo yote, ndipo Yesu anatamka neno Efata, maana yake funguka. Na alipotamka neno hilo Efata, funguka, huyu mgonjwa masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea. Yesu anamfungua huyu aliyekuwa mgonjwa ambaye dhambi ilimtenda mabaya, dhambi ilimfanya akashindwa kusikia neno la Mwenyezi Mungu, akashindwa kuweza kuongea. Kwa sababu hapo mwanzo Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 31 inasema Mwenyezi Mungu aliumba vyote vyema. Dhambi ilipoingia ikamfanya mwanadamu ateseke, akaondokana na ule uzuri wote ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amemuumba. Yesu anakuja kurekebisha maisha ya mwanadamu, na alipotenda hivyo watu wote wakashangilia, ametenda vyema, na kila mmoja akamtukuza Mwenyezi Mungu. Mruhusu Yesu leo aondoe ububu katika maisha yako, aondoe ukiziwi, ukiziwi ambao umeingia kwa sababu ya dhambi. Yeye ni muumbaji, ana uwezo wa kuweza kurekebisha tena hali yako ya zamani ambayo ilikuwa ni nzuri ikaharibika, akarudisha uumbaji ukawa ni mpya kama huyu ndugu. Yale yote ambayo yameshindikanika kwa wanadamu, yeye ana uwezo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.